Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Hii ni episode ya 4 na tunazidi kujifunza who Jesus Christ is, na ninashukuru Mungu kwa sababu wengi wanabarikiwa na Mungu akubariki sana. Ningependa tufungue kwa maombi kisha tuendelee kwa ujumbe wetu. Baba, nasema ni asante sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa nafasi hii, tunaenda kushiriki neno lako Baba. Naomba usaidie msikilizaji wangu akapate kuelewa, macho yake ya ndani na masikio yake ya ndani yakaweze kufunguka, akaweze kusikia Baba na akaweze kuona na kuelewa. Baba, naomba Roho wako Mtakatifu akanitumie ninaponena, nisinene maneno yangu bali neno lako. Naye huyu anaposikiliza, Roho Mtakatifu msaidie kuelewa yote. Katika jina la Yesu Kristo naomba yote tukiwa tumeamini, sema amen. Haya, kama kawaida ni vile tu nimekuambia ni Pastor Kaka. Ukitaka kunifuata ningekusihi tu follow, like, subscribe na Mungu atakubariki. Na wewe unaweza kushare pia na wengine, sababu waweza kuwa haubiri, lakini when you share this message, wewe ndio umechangia hiyo. Kuna baraka kwa ajili ya hiyo. Kwa Mungu akubariki sana. Nimekuwa nafundisha about who Jesus Christ is, na sasa tunaendelea. Hii ni episode ya 4 na ningependa tuendelee direct kwa maandiko as we learn who Jesus Christ is. Katikati kuna mambo mengi pia ya maana sana nafundisha kulingana na vile Mungu ananiongoza, na najua utabarikiwa. Sasa last episode tuliongea kuhusu majina ya Yesu Kristo, tukaona Yesu Kristo anaitwa mshauri wa ajabu, jina la kwanza, kumaanisha yeye huwashauri watu. Unapomjua Yesu utafanya mambo vile ambavyo yatakiwa kufanya. Mtu ambaye anamjua Yesu haezi kuchukia watu, haezi kudharau watu, huwezi kufanya mambo jinsi isivyofaa, huwezi kufanya mambo mabaya wapendwa. Ndio maana inaitwa mshauri wa ajabu kwa sababu anakuongoza. Jina la pili, Yesu anaitwa Mungu mwenye nguvu. Wapendwa, Mungu waga hashei utukufu wake na yoyote yule. Wapendwa, na ndio maana unaona hakuna Mungu mwingine. Tusoma Mungu ni mmoja tu na mpatanishi ni mmoja tu, Yesu Kristo. Lakini hapa tunapata Yesu Kristo ameitwa Mungu mwenye nguvu, kumaanisha God will only share his glory with himself. Kwa hivyo inakueleza wazi wazi huyu ni Mungu mwenyewe. Jina la tatu ameitwa Baba wa milele, Everlasting Father. Kwa hivyo Mungu anadumu, chochote ni Mungu wa milele. Mungu hakuna wakati ati atakuwa na wakati hatakuwa, yupo milele. Kitu cha mwisho ameitwa mfalme wa amani. That is why when you receive salvation, when you have this secret ambayo imefichwa wapendwa, shetani alijaribu kuificha sana watu wasifahamu, alijaribu kuificha watu wasijue hii siri ili wawe na amani, ili wakaweze kufanikiwa. Ndio unaona wapendwa, leo watu makanisani wanatafuta mafanikio, wanatafuta utajiri. Ni siri imefichwa, bado hawajui. Watu wanajaribu kujipigania wakitafuta. Wengine wameuziwa vifagio, wengine wameuziwa mafuta wakifikiri labda tutapata hii siri. Lakini ngoja nikwambie, siri ni hii, nakwambia the gospel is Jesus Christ. Sasa hebu nataka tuendelee kwa hii episode ya 4, tuone kuhusu wao watu wakati ambapo haujui hii siri ya Mungu, kuna mambo utakosa kwa maisha yako ya maana sana, ambayo hii siri ni Yesu Kristo. Twende kwenye kitabu cha 1 Corinthians chapter 2, nitasoma kuanzia verse 7 na 8. Inasema hivi: bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Sikiliza, huu ni Paulo anasema twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa. Sikiliza, hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Sikiliza. Kwa hivyo hiyo siri ambayo inaongelewa hapo ni Yesu Kristo, na nitakuonyesha ni Yesu Kristo kwa nini ni siri imefichwa. Unajua wapendwa, wakati mwanadamu alimkosea Mungu, shetani alikuwa anataka kummaliza mwanadamu, ammalize kabisa, amuue, kusiwe na kitu kama mwanadamu. Sababu kile kilifanya shetani awe na hiyo ni kwa sababu shetani aliona mwanadamu Mungu amemuumba kwa mfano wake. Shetani akaangalia akaona mwanadamu amepewa mamlaka, amepewa dominion kutawala vitu vya Mungu. Na shetani kule mbinguni akaasi ili aje mpaka alipotupwa, ameasi, amepoteza nafasi yake aliyokuwa amepewa kule mbinguni. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 14, ukitaka kuelewa kuhusu shetani, soma the book of Isaiah chapter 14, inaeleza kuhusu shetani jinsi alivyoshushwa.
Aliposhushwa, kitu cha kwanza aliona ataharibu ni mwanadamu, na ndio akaenda kwenye shamba la Eden kumharibu mwanadamu pasipo kujua kuna siri ambayo ilikuwa imetayarishwa tayari ya kumkomboa mwanadamu, ili shetani akifanya chochote mwanadamu asifungike pale, aweze kukombolewa. Shetani hakujua hiyo siri. Ndio maana wapendwa, ni vizuri kujua wewe na mimi tulichaguliwa kabla ya misingi kuwekwa. Kumbuka, misingi ndio inafanya nyumba isimame. Misingi ni kitu cha kwanza. Wapendwa, tulichaguliwa kabla ya misingi kuwekwa. Sasa shetani hakujua kuna uchaguzi kama huo umefanywa. Shetani hakujua Mungu ameiweka siri ambayo ni Yesu Kristo. Hata shetani akitumia njia yoyote kumaliza mwanadamu hataweza, kwa sababu kuna mkombozi. Unaona? Na hiyo hiyo siri ndio shetani anawaficha wengi hata leo, ili wasipokee ukombozi. Ndio unaona ibada nyingi za uongo zitatokea, zinasema sisi tunawafanyia watu ukombozi, sisi tunakuombea, sisi tutakusaidia umjue Mungu, sisi tutafanya hivi. Wapendwa, ngoja nikwambie, unasikia hizo vyote hivyo ni vikwazo, ni njia ambayo shetani anatumia kukuonyesha kama shida yako imetulia, lakini pasipokuwa na ile siri ambayo ni Yesu Kristo, hauwezi kujiepusha na matatizo na laana na mapepo na majini na uchawi na uganga na maroho ambayo yanakuzuia usifanikiwe katika kila jambo unalofanya, maroho ambayo yanakuletea magonjwa, maroho ambayo yanakuletea vitisho, hauwezi kufurahia. Una kazi huifurahii, una pesa haufurahii, una jamii hufurahii, hauna amani. Na hapo ndio unahitaji ile siri ambayo ni Yesu, kwa sababu hiyo siri ikiwa kwa maisha yako, mapepo hayawezi kukuonea. Utakuwa na pesa utaifurahia, utakuwa na jamii utafurahia, chochote unafanya kitafanikiwa, kwa sababu shetani akijaribu kuzuia hawezi kukuzuia wewe na azuie siri iliyo ndani yako. Yesu atapigana naye. Unanielewa? Ashangalia, ndio hapa anasema, bali ukisoma kwenye kitabu cha Korintho, 1 Corinthians 2:7-8 inasema, bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile, hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Sio kwa utukufu wa Mungu wapendwa, ni kwa utukufu wetu. Yaani hii siri ambayo ni Yesu Kristo imeletwa ili sisi tukombolewe. Ndio maana unaona Biblia inasema mtoto amezaliwa, maana tumepewa mtoto kwa ajili yetu. Unaona? Kwa hivyo Yesu aliletwa ili sisi tupokee wokovu, kwa sababu neno linasema, ukisoma kitabu cha Leviticus chapter 17, hakuna ukombozi wapendwa pasipo kumwagika kwa damu. Nitakuwa nafunza ujumbe mwingine kuhusu nguvu ya damu ili uelewe. Hiyo nimepitia tu. Ndio maana Yesu ilibidi amwage damu yake, ateseke, ili katika ile damu tupokee ukombozi, tupokee msamaha, wapendwa, tusamewe dhambi zote, tutakaswe. Hakuna utakaso pasipo damu. Ndio unaona hata wakati waganga na mashetani wanafanya mambo yao, damu inahusika pale. Hakuna wakati shetani atafanya sacrifice zake na uganga pasipo damu kuhusika. Damu hiyo ndio imebeba uhai. Damu waga inaongea, damu waga inanena. Ndio maana unaona wakati Cain alimuua Abel, wakati Cain alimuua Abel, Mungu anamwambia, mbona nasikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia, umefanya nini? Damu inaongea wapendwa. Hivyo hivyo ndio damu ya Yesu. Biblia inasema damu ya Yesu inanena mambo mazuri kuhusu maisha yetu zaidi ya damu ya Abeli. Kwa wakati unamwamini Yesu, damu ile inanena kwa maisha yako. Ile damu ndio inavunja laana, ile damu ndio inaondoa kila kitu kibaya, ile damu ndio inavunja nguvu za giza na mapepo na mashetani wapendwa, ile damu ya Yesu. Na ndio maana umuhimu wa kujua hii siri. Angalia, Biblia inasema hii siri ni kwa sababu ya utukufu wetu. Mstari wa 8, 1 Corinthians 2 mstari wa 8 inasema hivi, ambayo wenye kuitawala dunia hii, sikiliza, wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Sikiliza, kama wangejua yule wanamsulubisha ni Mungu mwenyewe amekuja na anataka kuukomboa ulimwengu, wajue huyu ndio Bwana. Unajua wasingemsulubisha. Na kama wasingemsulubisha wapendwa, tusingepokea wokovu. Lakini kwa sababu hawakujua hii siri, Yesu anatakiwa kuuliwa, asulubishwe ili wokovu uingie. Angalia, Ndio unaona mtu ukiwa mtu wa kawaida, mtu wa dunia, haujui siri, hata huwezi kuamini kuhusu kuna Mungu, huwezi kuamini kuhusu waweza barikiwa, huwezi amini kuhusu Mungu, maisha yako, you have a good future. Sababu shetani anakumisdirect, anachafua akili zako, anachafua njia zako ili akumalize wewe. Wapendwa, wakati unaona shetani anakuweka kwenye dhambi, kwa sababu shetani anajua mahali kuna dhambi hakuna nguvu ya Mungu kufanya kazi. Lakini wakati unatubu dhambi unapokea nguvu. Wakati unampokea Yesu Kristo, Yesu Kristo anaingia kwa maisha yako, anavunja nguvu iliyo katika dhambi. Kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo shetani anajua ukiwa kwenye dhambi wewe uko kwenye mauti. Biashara yako iko kwenye kifo, jamii yako iko kwenye kifo, maisha yako ni kifo. Hata ukifa bado utakufa, kwa sababu kuna kifo cha pili. Hiyo nitaiongelea, kwenda kuzimu. Sababu wanadamu hawafi. Ndio maana unaonaga usiku ukilala mwili umechoka, lakini unaota ndoto, kumaanisha watu waga hawafi, ni mili tu inaondoka. Wewe wapendwa, wakati uko na hii siri ambayo ni Yesu, ataweza kukusaidia hata wakati ambapo mwili unaondoka. Yesu ndio atakuongoza ile safari, kwa sababu huwezi kujipeleka. Ndio maana unaona Lazaro alikuwa maskini, hana kitu, alimjua Mungu. Sisemi hivyo ili namaanisha uwe maskini, hapana, na kuonyesha maisha baada ya haya. Lazaro umaskini wake haukumzuia malaika kushuka kumchukua kumfikisha mbinguni. Tajiri alikuwa na pesa na utajiri wake, lakini mapepo yalimchukua, alienda kuzimu, alikuwa analia, anateseka usiku na mchana. Wapendwa, hayo ndiyo maisha ambayo yanatungojea. Na usipokuwa na hii siri wapendwa, Yesu hatakuja kukuongoza kwa ile safari. Mapepo yatakuja akuongoze, utateseka milele. Mungu atusaidie wapendwa, na Mungu akusaidie ujue hii kweli. Hapana fuata vituko vya watu. Muamini Mungu. Huyu Yesu Kristo ndio siri. Hebu angalia tunaposoma, anasema hivi, tunaposoma mstari wa Yohana, that is John chapter 17 verse 17. Tunaongea kuhusu neno. Pale mwanzo tulianza kwenye episode ya kwanza, tulikuwa tunaongea kuhusu neno. Angalia vile inasema, that is John chapter 17 verse 17. Inasema uwatakase kwa ile kweli. Sikiliza. Hapa ni Yesu ananena, maombi ya mwisho. Yesu anaponena anasema uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Kwa hivyo ile kweli ya neno la Mungu inamtakasa mwanadamu. Ndio maana unaona shetani anawazuia wengi kujua kweli ili wasitakaswe. Wapendwa, mtu anapokosa kutakaswa anakuwa yuko kwenye dhambi zake. Unapokuwa kwenye dhambi uko kwenye mauti. Uganga utakupata. Unapokuwa kwenye dhambi uko kwenye laana, mtu asikudanganye. Chochote, mapepo yoyote, maroho yoyote yaweza kukuwinda. Laana zote zaweza kukupata. Lakini ukiwa na hii siri ambayo ni Yesu Kristo, ukiwa Yesu Kristo, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, unayo hii siri, mapepo hayawezi kudea kukufuata wewe, kwa sababu una damu ya Yesu, una siri. Damu ya Yesu inanena mazuri kuhusu maisha yako. Ndio hapa anasema Yesu anapoombea wanafunzi wake anasema uwatakase kwa ile kweli. Ndio unaona Biblia inasema you shall know the truth and the truth shall set you free. Na hii kweli ambayo anasema, anawaambia watakase kwa kweli, inasema kweli, neno lako ndio kweli. Nakumbuka pale mwanzo kwenye episode ya kwanza tulisema huyu neno, tunapoendelea kusoma tukaelewa huyu neno ni Yesu Kristo. Hakuna lolote lilifanyika pasipo huyu ambaye ni Yesu Kristo. Wapendwa, kitu kimoja ningependa kujua, wewe na mimi tulichaguliwa kitambo. Kuna siri shetani hajui wala hakujua, kwa sababu kama angejua hii siri hata asingeenda kumdanganya Adam na Hawa, kwa sababu ilikuwa ni kazi bure. Na leo wapendwa, ndio nakwambia kifungo ambacho ulicho wewe waweza kujitoa kwa kumwamini Yesu Kristo. Wapendwa, hii siri ndio inakutoa kwenye kifungo. Nataka ujue wewe ni mtu uliyechaguliwa na Mungu alikuchagulia mambo mazuri. Hebu tusome kwenye kitabu cha Waefeso, Ephesians chapter 1 verse 3 inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Sikiliza, wewe tayari ni mbarikiwa katika ulimwengu wa rohoni ndani yake Yesu Kristo. Chochote ambacho Mungu anafanya anakifanya ndani yake Yesu Kristo. Hakuna lolote linafanywa nje ya Yesu Kristo, wapendwa. Ndio maana nakwambia siri ya wokovu, siri ya injili ni Yesu Kristo. Ndio maana unaona Yesu akatembea akihubiri, anawaambia tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Hakuambia kuhusu mali zao, hakuambia kuhusu laana zao, hakuambia kuhusu vile wana mashida, hakuambia kuhusu umaskini wao. Aliwaambia kuhusu tubuni dhambi zenu, ufalme wa Mungu umekaribia.
Kwa sababu injili hii inakuleta kwa ufalme. Usije ukakosa ufalme. Weza pata pesa ukose ufalme, wapendwa. Sikiliza. Kwa hivyo Mungu anatuambia hapa, yeye ametupa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 4 inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Sikiliza, tulichaguliwa kitambo. Shetani hakujua wewe na mimi tumechaguliwa. Kwa hivyo ujue wewe ni mtu uliyechaguliwa. Unapoishi kwenye dhambi, unapomkataa Yesu, unapoishi maisha ya laana, ni wewe umechagua. Lakini Mungu alikuchagua uishi maisha ya baraka. Ndio unaona tayari ameshaachilia baraka. Hakuna baraka tunangoja leo. Ndio maana leo sitaenda kwa mkutano wa kutafuta eti nibarikiwe. Mimi najua nimbarikiwa, na wakati namtii Mungu baraka zinanifuata. Ukisoma kitabu cha Deuteronomy 28, mtu wakati unamuobey Mungu, wakati unatii Mungu, baraka zinakufuata. Lakini Mungu akusaidie usiwe mtu wa kutafuta baraka, baraka zikutafute wewe. Unapomtii Mungu na kumsikia, baraka zinakufuata wewe. Najua wengi tumekuwa watu wa kudanganyika. Tunaenda makanisani, kuna ndizi inauzwa, ukila hii ndizi utapokea baraka, ukiwekwa haya maji ni ya baraka, ukipakwa haya mafuta utapokea baraka. Wapendwa, nataka ujue wewe ni mbarikiwa. Kile kitu kinazuia baraka zako kuonekana ni dhambi zako. Tubu dhambi, fuatana, gundua hii siri, muingize Yesu ambaye ni siri ya baraka kwa maisha yako, utaona baraka zitakufuata. Angalia, anasema hivi, eti tulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Kwa hiyo Mungu anataka tuishi maisha matakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sikiliza, kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Sikiliza, Mungu ameshatuchagua ili atufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake. Wapendwa, siri ni Yesu, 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 Yesu Kristo. Siri ya wokovu ni Yesu Kristo. Na ndio leo ninapokuambia msikilizaji, this is a secret of salvation. Do you want healing? Hii ndio siri iko hapa katika Yesu. Ndio pale unaona John 17:17 anapoomba anasema uwatakase kwa ile kweli. Kweli ni nini? Neno. Neno lako ndilo kweli. Na neno ni nani? Neno ni Yesu Kristo. Neno ni nani? Neno ni Mungu. Wapendwa, tunapoenda kumaliza, ningependa nisome kitabu cha 2 Corinthians chapter 5 kuanzia verse 17 mpaka verse 19. Tunajifunza Kristo ni nani, Yesu Kristo ni nani. Mstari wa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, yani 2 Corinthians chapter 5 verse 17 to verse 19 inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, sikiliza, ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sikiliza. Kwa hivyo kama hii siri ambaye ni Yesu Kristo hayuko ndani ya maisha yako, wewe sio kiumbe kipya. Inamaanisha laana za nyuma zitakufuata, maisha ya dhambi yanakufuata, mambo yote maovu yanakufuata. Sababu unaona wapendwa, mwanadamu alipotenda dhambi, laana iliingia kwa maisha yake. Kwa hivyo unabaki katika laana, unabaki katika mahangaiko. Lakini unaposhika hii siri ambaye ni Yesu Kristo, nasema mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unapomwamini Kristo, yale mambo yote maovu ambayo yangekushtaki, ambayo yangekufunga, ambayo yangekuletea matatizo, yote yanaisha yote, unakuwa kiumbe kipya. Inasema hivi, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Yesu Kristo. Angalia hapa, angalia. Yaani Mungu akatupatanisha na nafsi yake. Kwa hivyo nafsi ya Mungu ni Kristo. Angalia, Kristo naye alitupa huduma ya upatanisho. Sikiliza mstari wa 19 ndio utaelewa Yesu Kristo ni nani. Inasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Sikiliza, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Hebu sikiza hayo maandiko msikilizaji. Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Kwa hivyo ndio nakwambia tunaposema Kristo, huyu Kristo ni Mungu yuko ndani ya Yesu Kristo. Yaani ni Mungu mwenyewe amevaa mwili, ndio huyu Yesu, ili atupatanishe sisi na nafsi yake, ili kusiwe na utengano wapendwa.
Kwa sababu dhambi ilitutenganisha na Mungu, lakini akamtuma Yesu ili yote anamwamini Yesu anapatanishwa. Na ndio maana unaona huduma ambayo tumeitiwa wapendwa ni huduma ya upatanisho. Je, umejiunganisha na hii siri? Umejiunganisha na Yesu Kristo? Wapendwa, usipojiunganisha na Yesu Kristo hakuna upatanisho. Hakuna upatanisho. Na hii huduma tayari Mungu amekwisha iachilia. Mungu amefanya kila kitu ili tupokee wokovu. Je, umekubali? Wapendwa, kama leo umesikia hili neno na unasema wataka kujiunganisha na hii siri, ningependa useme maneno haya kwa kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, unisaidie, nisamee dhambi zangu. Nimeokoka, nimekiri kwa kinywa changu na nimeamini kwa moyo wangu. Asante Yesu kwa kunijulisha siri ya kwamba wewe Mungu ulishuka ukavaa mwili ili uniokoe, unifie msalabani, nipokee wokovu. Asante kwa kunipa upatanisho. Asante kwa kuniunganisha na wewe. Nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umekiri hayo maneno, wapendwa, wokovu umeingia. Soma neno la Mungu. Hapana tembea makanisa ya vituko. Soma neno la Mungu. Ukiwa na hali yoyote, omba. Mungu ni mwaminifu, atakusikia na Mungu atakuwezesha. Kitu cha tatu, ishi maisha matakatifu. Kile ambacho unajua kimpendezi Mungu usifanye, na Mungu atakubariki.